Na mtazamaji, polisi kwa mara nyingine wameshutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi katika kukabiliana na Wakenya. Wanafunzi kadhaa wa chuo kikuu cha Nairobi wanauguza majeraha baada ya maafisa wa polisi kuwavamia na kuwapiga huku mali ikiharibiwa. Rose Wangui amezungumza na baadhi ya wanafunzi waliojeruhiwa na hii hapa taarifa yake.
George Macharia ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Nairobi. Ni mmoja wa wanafunzi aliyejipata mashakani polisi walipovamia chuo hicho. George anasema alikuwa anaenda katika bweni wakati walipovamiwa na polisi.
Wakarusha tear gas canister from that side, so ilikuja ikaland kwa mguu, ikalipukia kwa mguu yangu, so ilipasuka nini, kuna place ilipasuka hivi ikafunguka, so nilienda kwa nikatibiwa.
Simon Githua pia hakuponea kipigo hicho.
We were in Mamlaka B, room 26. We were just relaxing there with my friend. Then the GSU came and broke into our room and they started beating us. For me, they beat me here at the left hand, at the right hand, and also here at the back, at around the spinal cord. And then because I was unable to walk at that moment, then the school ambulance came and took me to Kenyatta National Hospital, where I was treated and I was discharged today in the morning at around 2 a.m. That's impunity, in fact. And we are, personally, I'm very, very much injured.
Picha zilizorekodiwa kwa simu zinaonyesha jinsi polisi waliwakabili wanafunzi kwa kutumia marungu. Pia walipigwa mateke wakiwa wamelala chini. Wanafunzi sasa wanasema polisi waliwatoa katika mabweni yao na kuwalazimisha kulala chini na kuwapiga.
I was in the halls of residence and they really came in for us. In fact, they were coming in with tear gas canisters. I was assaulted. I was hit by a baton on my back. They really beat me thoroughly.
Wanafunzi wa kike ambao hawakuhusika katika maandamano pia walidhulumiwa. Wanafunzi hao wanadai kuwa polisi pia walipora mali, lakini hilo hatujaweza kubainisha.
The policemen were spraying the poisonous water inside the students' rooms and hostels, you see, because some students, they were not even participating in the peaceful demonstration.
Some of the students are lying in the hospitals. They are seriously injured.
Even the security officers, they were on their job and they were also attacked. 3 of them were hospitalized. So we were wondering, what had they done? So they were victimizing everybody, getting into the rooms, destroying property, they break the doors.
Kiongozi mmoja wa wanafunzi anasema hajui jinsi polisi waliruhusiwa kuingia chuoni.
The GSU or other external security officers are not allowed to access the university presence at whatever level. We are very much surprised that yesterday the administration colluded with the external security to enter into the university presence and harass our students. Our students were beaten, ladies were sexually assaulted, and nothing has been done so far. And therefore we are asking the Vice Chancellor of the University of Nairobi, Professor Peter Mbithi, that by today evening we want to hear a statement from him explaining clearly why he allowed external security officers in the name of GSU.
We are not criminals. This is an institution of higher learning.
Library, the GSU officers stepped in and looted all the laptops inside there. They beat students and took away their phones. Up to now, students have lost to a tune of 1 million shillings.
Wanataka wasimamizi wa chuo hicho kuhakikisha kuwa kisa kama hiki hakirejelewi tena na kwamba haki za kila mwanafunzi zitalindwa chuoni. Rose Wangui, NTV.